Jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya unga wa sembe ni mwendelezo wa video zinazotolewa kila siku na Tan Business Channel. Kuna wafanyabiashara wengi bado wanaanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika wakati wa kuanzisha biashara mpya. Moja kati ya hizo taratibu ni kuhakikisha kuwa unatambua fursa ya kuanzisha biashara unayochagua. Unapoanzisha biashara bila kutambua fursa ya kufanya biashara, unakuwa umefanya kosa kubwa kwa sababu utakuwa hufahamu mteja anataka nini. Katika biashara, mteja ni muhimu sana kwa sababu ndiye anayenunua bidhaa au huduma kutoka kwako. Hivyo unapaswa kumjali mteja kwa kutafakari changamoto anazokumbana nazo wakati anataka kununua bidhaa au huduma. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa kwako mjasiriamali ya kufanya biashara. Video hii inaeleza jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Tunakuomba subscribe huduma zetu za video zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie fursa za kufanya biashara ya unga wa sembe. Jambo la muhimu ni kujaribu kuona kama kuna fursa za kufanya biashara ya unga wa sembe. Sasa basi, utatambua vipi kama kuna fursa za kufanya biashara ya unga wa sembe? Utatambua fursa za kuanzisha biashara ya unga wa sembe kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto ambazo huwapata wateja wa biashara ya unga wa sembe katika eneo ambalo umechagua. Sasa hebu tuangalie changamoto za wateja wa biashara ya unga wa sembe. Fursa ya kufanya biashara ya unga wa sembe hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wa biashara ya unga wa sembe. Unachotakiwa kufanya ni kutafakari kwa makini changamoto za wateja wa biashara ya unga wa sembe na kupata ufumbuzi wa hizo changamoto. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa ya kuanzisha biashara. Kuna changamoto nyingi za wateja wa biashara ya unga wa sembe. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatavyo. Moja, eneo linalohusika hakuna kabisa maduka yanayouza unga wa sembe. Mbili, eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya unga wa sembe. Tatu, eneo linalohusika hakuna maduka yanayouza unga mzuri wa sembe. Nne, eneo linalohusika kuna taasisi kama viwanda, hospitali, shule, kambi za jeshi na kadhalika ambazo zinahitaji unga wa sembe. Na tano, eneo linalohusika bei za unga wa sembe ziko juu kuliko uwezo wa wateja. Jambo la muhimu ni kutafakari jinsi unavyoweza kuanzisha biashara ya unga wa sembe ambao utakuwa umesaidia kupunguza au kuondoa changamoto za wateja. Kama unataka kuanzisha biashara ya unga wa sembe, ni muhimu kutambua na kuzifanyia kazi fursa za kuanzisha biashara ya unga wa sembe zifuatazo. Moja ni kuanzisha duka sehemu zisizokuwa na maduka ya unga wa sembe. Iwapo eneo linalohusika hakuna kabisa maduka ya unga wa sembe, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la unga wa sembe. Anzisha duka la unga wa sembe ambalo litatoa huduma inayokidhi matakwa ya wateja. Mbili ni kuanzisha duka la kuziba upungufu wa maduka ya sembe. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya unga wa sembe, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la unga wa sembe kuziba upungufu uliojitokeza. Anzisha duka la unga wa sembe ambalo litakuwa linatoa huduma kuziba upungufu uliojitokeza. Tatu ni kuanzisha duka lenye unga wa sembe wenye ubora wa juu kuliko maduka mengine. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa unga wa sembe ambao wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka lenye unga wa sembe bora wanaotaka wateja. Nne ni kuanzisha duka la kuuza unga wa sembe Kwenye taasisi kama vile viwanda, shule, hospitali, jeshini na kadhalika. Iwapo kwenye taasisi mbalimbali kuna mahitaji ya unga wa sembe, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Mifano ya taasisi ni kama vile viwanda, jeshi, hospitali, shuleni na kadhalika. Tano ni kuanzisha duka la unga wa sembe wa bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za juu za unga wa sembe kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la unga wa sembe utakaokuwa wa bei nafuu. Usipange bei ambazo ziko juu na hivyo kuwakimbiza wateja, lakini pia usipange bei za chini chini sana, hivyo biashara yako kupata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Kama wewe unamiliki duka la unga wa sembe, hebu tueleze kama ulitafakari fursa za kuanzisha biashara wakati unaanzisha biashara ya duka la unga wa sembe. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.